Nimekutana na hii picha, ukiangalia huyu si Jay-Z kabisa, you guys. But guess what? Hii picha imepigwa mwaka 1939. Huyu ni Jay-Z sasa hivi. Ukiziweka hizi picha pamoja, you cannot tell me kwamba huyu sio Jay-Z. You cannot. So hivyo tu, hii picha ilipigwa Jay-Z akiwa kwenye party, lakini ukiangalia vizuri mkononi ameshika nini? Hii sio juice. Juice gani inaacha marks kama hivyo? Like we know kitu kinachoacha marks kama hivyo ni nini? Utajibu mwenyewe. Alafu nikaanza kufuatilia zaidi, nikaona okay, sio Jay-Z peke yake. Hii ni picha ya anaitwa Sylvester Stallone, lakini hii picha ni ya Pope Gregory ambayo imepaintiwa, haijapigwa. Ni picha ya miaka huko mwaka 1000 mia ngapi sijui. Alafu nikakutana na hii picha. Huyu ni mwigizaji wa Marekani anaitwa Peter Dinklage. Hii picha ilipaintiwa mwaka 1645, and you cannot tell me kwamba huyu na huyu hapa hawafanani. And then nikakutana na hii picha. Huyu ni mwigizaji anaitwa Anna na huyu hapa juu ni mume wake. Tell me hizi picha mbili hazifanani. And guess what? Hii picha ni ya mtu maarufu kipindi hicho alikuwa anaitwa William Shakespeare. And mke wake ambaye ndio huyo hapa chini alikuwa anaitwa Anna pia, Anna Hathaway. Nyingine hii hapa, huyo hapa anaitwa Nicolas Cage na hii ni picha imepigwa mwaka 1870. Tell me hawa watu hawafanani, like nini kinaendelea huko Hollywood? What don't we know? Au hii yote is just a coincidence, like ni picha tu za watu ambao wanafanana, nothing more.